Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji wewe ambaye bado hujajiunga nasi katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, basi nikombe sana ubonyeze neno lililoandikwa subscribe, bila kusahau kuwasha alama ya kengele ama notification ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Mchezo wa robo finali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United unaendelea mchezo huo katika uwanja wa Azam Complex, ikiwa ni hatua ya robo finali. Leo ni leo, lazima timu moja iweze kusonga mbele hatua ya nusu finali na timu nyingine iweze kutolewa. Na mpaka sasa tayari klabu ya Young Africans imeshapata bao la uongozi mnamo dakika ya 35 kupitia kwa mchezaji wao Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni mchezaji hatari kabisa anapolikaribia lango la upinzani, kwa sababu ana uwezo wa kukimbia na mpira, kuhadaa mabeki na kupiga hata nje ya boksi na kuifanyia ujeuri timu ya upinzani na kuisababishia hasara ambavyo inatokea anapocheza uwanjani. Na kama kawaida hivi sasa tayari Aziz Ki ameweza kuiandikia klabu Young Africans bao la uongozi katika mchezo wa robo finali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup kwa mwaka huu 2024. Mtazamaji wa Mnyasa Media, unaweza kuandika hapo maoni yako katika komenti. Wewe unafikiri ni nani ataibuka na ushindi katika mchezo huu na kuweza kusonga mbele hatua ya nusu finali licha ya klabu Young Africans kuweza kupata bao la uongozi kupitia kwa mchezaji wao Aziz Ki? Aziz Ki ameweza kuitanguliza klabu Young Africans mnamo dakika ya 35 ya mchezo, lakini kutangulia, Waswahili wanasema sio kufika. Licha ya utangulizi, bado Tabora United wana nafasi ya kuweza kubadilisha matokeo na kuweka mizani sawa, pengine na kuweza hata kuibuka na ushindi. Mchezo bado ni mbichi kabisa katika uwanja huu wa Azam Complex.